Sidhani kama atafaulu. Huyo sidhani, yaani hawana imani kama nitafaulu ama nitafeli, hawana hiyo imani.
Vizuri darasani.
Ndio hawana hiyo imani hawana imani ya kuamini kwamba wanafunzi ambao walishindwa kusoma huko nyuma, hii fursa waliopewa wataweza? Hawawezi.
Hukupenda kabisa.
Sikupenda, kuna kipindi niliposhindwa kwenda shule. Sikupenda walivyokuwa wakimwambia mama yangu kwamba mwanao hawezi akasoma. Kwanza mtihani wa form 2 waliniambia sitofaulu, wakaniambia nitabeba mimba kwa sababu tu naongea sana. Yaani nacheka na kila mmoja, kisa ndio hicho. Wakawa wanasema maneno ya karaha kwa mama yangu. Ndio hapo nilichukia. Ya kwamba kuna shule za kujitolea ambazo amejitolea Mama Samia. Na wengine wanaweza kuwa labda wana majukumu, wanawaza nimwache mwanangu niende shule.
Ninawasihi kwamba ikija hii program ambayo ameleta mama yetu Mama Samia, wasifikirie ni program ambayo itakuwepo siku zote. Hatuwezi jua mbeleni kinabadilika kinakuwa kitu gani. Ninawasihi wanawake wenzangu na binti wenzangu waje shule kusoma, wasije wakasema mimi nina mtoto siwezi kwenda kusoma, mimi nina familia nimeolewa siwezi kwenda kusoma. Unaweza kuja kusoma hata kama ukiwa na watoto watatu, wawili. Wanasema elimu haina mwisho.
Unamwambia nini rais wako Samia?
Namwambia Samia Suluhu Hassan kwamba tunashukuru sana kwa kutuletea hii elimu haina mwisho kwa wanawake ambao tumepatisha masomo.
Ndio.
Pia tunampongeza sana na pia apate mitano tena mbeleni. Hii ndoto nilivyoshirikisha hata wazazi wangu wamesema ni lengo zuri katika maisha yako.
Wazazi wako wanakupa ushirikiano gani sasa kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi
Licha ya changamoto ulizozipitia na leo uko shule.
wazazi wangu wananipa, yani wananihamasisha zaidi nisome. Muda nikiwa nyumbani kama kazi zimenitinga wananiambia acha mwanangu ende ukasome. Kwao wananishirikisha sana. Wananiambia soma mwanangu ili uweze kutimiza ndoto. Maana huwezi jua mbeleni kitakuwa kitu gani. Kwao wananisihi sana nisome niweze kutimiza.